Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Maandalizi ya ngoma ya mwanamuziki Harmonize na Davido yamefikia wapi? Meneja Ding'ano, hebu tuweke sawa hili.
Mara ya mwisho Harmonize ameenda Nigeria, amekutana na Davido, sawa? Wamefanya mambo mengi, wamekumbushana vitu vingi, wamefundishana vitu vingi, challenge kibao, au sio bana? Na safari ikaenda, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi sioni, yani kwangu mimi, yani mimi binafsi sioni cha ajabu. Cha ajabu kwangu mimi ni kusikia ngoma kwenye masikio. Yes. Mimi kumuona msanii na msanii, msanii na msanii, msanii na msanii, hivyo vitu vya kawaida.
Hicho ndio cha ajabu.
Shida ni masikio yetu yanawamba vipi? Unasoma sijui? Yeah, kwa hiyo ukimwona hata akipiga picha labda na nani, sijui na PDG na nani, usishtuke na picha. Ngoma
Ngoma ndio tishio.
ndio kila kitu. Sema fans tunahitaji ngoma. Yes.
Nadhani Harmonize ameona nini kwa Davido? Ameona nini kwa Davido mpaka Harmonize kunjua moyo wake na kunyanyua miguu kutoka Bongo mpaka kwenda Nigeria?
Davido ni giant Africa. Yes.
Kwa hiyo Giant wa Afrika ni Davido, wala sio Burna Boy.
Ni dunia. Kwani maana giant ni nini? Labda nikuulize wewe. Sawa, mimi kwangu mimi Burna Boy ni giant, Wizkid ni giant, Davido ni giant. Hadi D'banj ni za nani? D'banj ni giant vile vile kwangu mimi. Sawa? Yaani ni wasanii ambao wameshafanya vitu vingi. Sawa? Yaani sasa kwamba bana, oya. Huyu jamaa anajua sana huyu. Sawa? Lakini kuna mwingine atajua sana. Nitaongea vile vile jamaa anajua sana huyu. Atakuja mwingine anajua zaidi. Nitaongea vile vile anajua sana. Kwa hiyo nimeshakwambia kufanya kazi na wasanii kama wale unajitengeneza ramani kubwa duniani.
Maana yake kwamba Harmonize anataka kutoboa kupitia Davido sasa, si ndio?
Ukiniambia Harmonize anataka kutoboa kupitia Davido nashindwa kuelewa swali lako. Labda urudie swali lako.
Ameenda kufanya kazi naye.
Harmonize anahitaji kujiongezea mafansi na mashabiki pamoja na muziki wake uzungumziwe mbali. Sio anahitaji kutoboa. Harmonize kashatoboa. Sasa unashangaa Davido wakati watu wamepiga ngoma na Nicki Minaj na Bobo Shumuda huko. Who's Davido? Huko tunakuja kupalasa palasa tu. Babu vipi? Mbona tunavunja heshima? Nimekuambia nafanya kazi na Davido kujiongezea mashabiki wa dunia zaidi. Sio kutoboa. Harmonize kashatoboa long time ago.
Kwa hiyo Harmonize
Na ndio maana anafanya kazi na Davido, anampa nini? Anampa dola. Huwezi kufanya kazi na Davido kama huna hela. Huwezi kufanya kazi na Wizkid kama huna hela. Maana yake ameshatoboa, ndio maana anatoa pesa ajiongezee dola. Sasa ukiniambia anataka kutoboa, no, swali lako sijalielewa hapo.
Kwa hiyo anajitengenezea fan base kubwa duniani huko.
Kozi. Dola. Davido najua alisha tweet kwamba ukitaka kufanya collab anataka kiasi gani?
Milioni kama 300 sina ngapi?
Milioni 250.
Milioni 250 collab moja.
Collab moja. Sasa unafanya vipi na Davido kazi kama hujatoboa? Maana yake ushatoboa. Sawa? Kwa hiyo unaenda kuongeza maujanja ma supplier.
Unadhani wasanii wa kibongo bongo kwa nini wanakwama, yani hawamfuati Davido kwenda kufanya naye kazi? Na kibongo bongo hapa bila shaka wasanii wanne ndio wameshafanya kazi na Davido. Kuna Diamond wa kwanza, nani, Joh Makini, nadhani Joh Makini alishawahi kufanya kazi na Davido, akaja Dayna Nyange, sasa hivi ni Harmonize, au sio?
Huyo Davido huyo ambao ulikuwa umefanya kazi hao jamani, Davido wa kawaida anajitafuta. Sio Davido huyo.
Kwa hiyo
Davido huyo wakina Mwambino na kina Domo huyo. Huyo Davido anajitafuta na yeye. Huyo Davido wakina Joh Makini huyo. Huyo Davido anajitafuta. Sio Davido huyo wa kombe la dunia babu. Tofautisha.
Davido wa Dayna Nyange sio Davido huyu.
Wana Davido Mwambino sio huyu. Huyu Davido wa moto, nimekuambia huyu Davido wa sayari pekee ya wazungu. Ndo Davido. Wizkid huyo hapa ni sayari pekee ya wazungu. Burna Boy huyo hapa ni sayari pekee ya wazungu. You know what I'm saying, my friend? Hawa ni wa moto. Ukifanya nao kitu tofauti na wale, value yake tofauti kabisa.
Kwani collab zinasaidia nini kwa Harmonize anazozifanya hizi?
Hilo swali lako la pili nimekuambia anajitafutia mashabiki wa sayari ya wazungu. Sio sayari hii ya ngozi nyeusi. Sawa.
Collabo zinakusaidia kusikilizika kwenye sayari nyingine za wazungu.
Nadhani Harmonize hajawahi kubeba tuzo kubwa duniani. Yaani Harmonize hana BET, tuzo ya BET kama Rayvanny. Sasa hizi collab ambazo Harmonize anazifanya huenda zikaja kumpa tuzo kubwa ya BET kama ya Rayvanny.
Mungu akipenda ndo tunakoitafuta huko na ndo tunakoenda huko.
Kwa hiyo Harmonize anafukuzia tuzo ya BET.
Huko ndo tuliko sasa hivi. Na ndo maana tumetoka kwenye utoto utoto. Ndo maana sitaki masuala ya kitoto wewe. Huko ndo tunakokutafuta sisi na huko. Sasa kumbe wewe una akili kumbe. Sasa mbona uko umejizima data? Huku ndiko ambako sisi tunakokutaka. Tushiriki kule. Ukikosa kwa mara ya kwanza fresh, lakini umeshashiriki. Mara ya pili unachukua. Kwa hiyo sisi sheria yetu ni kuchukua, sio kukosa. Ndio maana tuko na makolabo mengi ya Marekani, tuko kolabo mengi ya Australia, tuko na makolabo mengi kabisa ya South Africa, tuko na makolabo mengi kabisa ya Nigeria. Na watu wote wako hot, wako moto kwenye hii dunia sasa hivi wanasikilizika. Yeah. Ndio maana Davido akataka kupiga kombe la dunia mwaka huu tu hapa. Qatar hapa. Sawa bwana. Burna Boy naye ndo amefunga utepe hapa. UEFA hapa. UEFA imeisha msimu huu, kamalizia hii show. Kwa hiyo watu kama hao ukifanya nao kazi, sasa Davido huyu ndo Davido wa kombe la dunia aliyopiga na yule. Kombe la dunia kwa anamjua yule. Davido yule pale wa Domo wa kombe la dunia wamjui. Davido wa Nyange wamjui kabisa kombe la dunia. Hata Burna Boy wa inama inama anajitafuta, hata kombe la dunia wamjui. Burna Boy huyu wa UEFA, Davido huyu wa kombe la dunia, umpate milioni 300 kwenda mbele. Sasa Makonde nilipo hizo pesa na maisha yanaendelea. Si hatuogopi kuweka pesa. Na katika mtu ambaye haogopi kuweka hela sehemu, Harmonize.
Yeye anawekeza tu.
Kuweka mali zake za kazi tu. Yaani kumpa mtu milioni 200 tupige collab fresh tu. Na lazima iende. Mwenyewe nyota. Kwa nini ngoma isiende? Hata wewe unipige naye collab jina lako kama alisikiki utasikika tu kwa sababu ya Makonde. Sio Babu Shumuda alikuwa anamjua nani? Sasa hivi dunia mzima inamjua Babu Shumuda huku kwetu Afrika mzima huku. Alikuwa anamjua nani?
Na watu wamemfollow kibongo bongo.
Mimi mwenyewe wa kwanza. Sasa je, kwa sababu gani nyota ya Harmonize imfumua yule Babu Shumuda alikolala huko kaamka. Kwa hiyo Makonde naye nyota zake vile vile. Wewe subiri ili. Simuona mkutano vijana kwa vijana kati ya Ruger na Harmonize kwenye ile ngoma. Sasa humo ndani utakuja kuniambia. Yule Mnigeria kama hajafunikwa kijicho kimoja mle ndani sijui. Na Makonde anataka watu kama wale, yani pale amekutana kijana mwenzake, damu mbichi, umri unafanana, damu zinafanana, sauti zinafanana, baba kikitoka kikichupa.
Kuna collabo ya Davido na Chris Brown.
Nazikumbuka zote mbili.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ameshaanza kidogo kupatapata kale ka upepo ka Chris Brown.
Si busy mwenetu. Mbona jizima data? Kwani mara mwisho toka Marekani si tuko na busy? Si busy ni mwenetu long time ago.
Chris Brown ni mwanenu.
Kwa hiyo sisi watu tupate shida kuwa na Davido na kumpata busy. Busy si long time tunaye. Wala hatuna shida naye. Shida kwanza huyu Davido wa sasa hivi wa moto huyu. Ndio shida yetu sisi. Huyu busy huyu wa baadaye. Kwa hiyo tunapika pika vyuma hapa, vikija kuchomoka ndo BET, msishangae hapa. Sio unanielewa? Kila kukicha mnamoneza ndo anaenda kugombania tuzo Nigeria. Ndio tunachokitaka sisi.
Lakini Harmonize hajaonekana hata kwenye hizi tuzo za The Headies kutoka Nigeria. Harmonize hajaonekana.
Sasa tuzo ya Zuchu hizo sio tuzo. Tuache kidogo babu.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.